Na Stephane Aziz Ki ameperform sana, Fiston Mayele as usual. Kwa namna ambavyo imecheza, kama shabiki, nini umekiona ambacho kwenye timu yako next season kinaenda kutokea?
Kipindi cha kwanza waliniangusha. Kuna sehemu palikuwa panavuja. Ndio, lakini naamini kwa kocha wetu, kwa mwalimu wetu, baada ya kipindi cha kwanza kuisha, kama umeona goli tumepata dakika za mwanzo sana za kipindi cha pili, kuonyesha kwamba hawa mbunyenye tumewajua, kuna sehemu hawaendi. Umeelewa? Aloatia goli la pili huyo huyo aloatia goli la kwanza, kwa sababu tushawajua. Umeelewa? Kwa Simba wajiandae kupoteza kwa Yanga misimu mitano straight.
Misimu mitano?
Mitano straight. Sio uongo. Straight mitano. Na huko ambako tulikuwa tunawaacha wanaenda misimu minne hawajaja na kitu, wajiandae wasubiri, tunarudi nalo sisi.
Wapi huko?
Si walikuwa wanajifanya sisi wa kimataifa, sijui wa kimataifa, wapumbavu, washenzi wale. Wamemleta mzungu kachanganyikiwa. Wewe unamleta mzungu. He? Unamchezesha mzungu finali, yani wanajaribisha wachezaji finali. Umechanganyikiwa nini? Hivi finali kwanza ilikuwa inatakiwa acheze Yanga na Simba kweli?
Mimi sijui ya kwanza kwa cheza nani hapa?
Kwani hapa atakuwa acheze mtu wa namna gani na namna gani? Aliyeshinda nini na nini?
Bingwa wa ligi na bingwa wa FA.
Kashinda nini Simba?
Amekuwa
Pili mpuzi. Hamna kitu, hamna kitu.
Mbona fahamu?
Yule labda kombe hili, hichi kikombe ndo kapata mwaka huu Simba.
Sasa cha Yanga.
Tunatoa tu hichi tunaweka cha Simba hapa. Na B yote majibu.
Watani wenu mmeweza kuwamiliki kwa namna moja ama nyingine. Lakini tuzungumze mpira, Kapoza. Ni mchezaji gani ambaye kwenye kikosi cha Simba leo kakuvutia?
Mimi kiukweli sio leo tu, muda wote nampendaga beki wao yule Rasta, yule mshenzi noma sana.
Inonga.
Anajitahidi sana kumwekaga Mayele kwenye mfuko wake. Leo sijui imekuwaje kipindi cha pili. Sijui mfuko umetoboka. Kavujisha pepa. Simba ametanguliza watu sokoni hapo haja hapa lela. Wanaumwa nini?
Sawa. Mzungu amecheza leo. Ukiangalia mastrika ambao wapo Simba, unamuona Dejan Djordjevic akipata namba?
Ana kitu, ana kitu. Wewe tumeshinda. Wajiandae. Ana kitu, mzungu ana kitu, ila ilikuwa sio game yake leo for real. Kafanya mazoezi na wenzie saa ngapi bwana? Saa ngapi? Sisi tumechezesha mchezaji gani mpya?
Stephane Aziz.
Umeona vitu alivyofanya? Sio unajaribisha tu, unajaribisha tu, unajaribisha. Unajua huwezi kujaribisha siku ya pepa. Unajaribishaje vitu siku ya pepa? Siku ya pepa kama unaweza kuibia unaweka macho huko nyuma, ibia ibia nyuma baridi, lakini siku ya pepa inabidi mtu afe, yani uchukue, ushinde, utoboe. Mwalimu kaonyesha mpira, mwalimu wa Yanga, mwalimu wa Simba. Ila ni vile tu Simba hawawezi Yanga. Hilo ni kitu ambacho kinaeleweka. Misimu miwili tumepiga yule bwana. Hamna kitu kanifanya. Kwa hiyo akae kungojea misimu mitano, yani misimu mitano straight kutokunipiga. Yanga ni timu ya wananchi. Yanga ilikuwepo kabla, unajua Yanga imeanzishwa mwaka gani?
Sema, niambie mwaka.
1985 kama sikosei. Huko Babeki.
Back in the days.
Simba imekuja katikati, yani sisi ndo tumezaa Simba. Wewe mtoto anakusumbua. Kuna muda tu baba anazeeka, mtoto anampigia mdomo, nataka urithi. Simba anatafuta urithi tu kwetu.
Kuna neno pepa umelitaja kama mara tatu hivi. Nini kisha kutokea kwenye mtihani ambacho unataka ukisahau? Umekirudia sana.
Nililalaka kwenye mtihani. Nililala kwenye mtihani. Nililetwa pepa afu sijui nilichosoma. Yaani ililetwa pepa, jana yake tulisolve pepa ambayo imeliki, imevuja. Tumeenda kwenye mtihani so ile imebadilishwa.
Ndio kilichotokea kwa Simba.
Simba amepewa pepa sio?
Kwa ile kupoteza kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ilikuwa ndo tango pori.
Oya wewe sikia ngwambie. Kilele cha wananchi tunagombea nini pale?
Ile ni mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki tunachagua sisi mtu wa kucheza naye. Mtu ambaye tunaweza tukajifunza 1 2 3 na yeye akajifunza 1 2 3 kwetu. Sio kutoana ubongo, kung'ang'aniana, tuje tuumizane. Tungefungwa hapa ndo tungeongea. Hawa tumefungwa huko na mechi ya kirafiki wenyewe wamefanya nini? Wametangulia, unajua sisi tumetokea nyuma kuatia goli mbili. Oh!
Uko kwenye kilele cha furaha, hongera sana.
Oa, asante bwana. Pole ziende kwa Oka Martin Sindae. Anashabikia Simba sijui kachanganyikiwa na nini. Sema ndio hivyo, hatuna jinsi.
Sawa.
Mpira ndio huu.
Sawa, nikushukuru sana Kapoza.
Haina noma mwanangu. Bless.
Huyu ni Kapoza Mnyabi amemaliza hivyo. So, niko na mashabiki wa Simba hapa kueleza hisia zao kwenye kile ambacho kwa siku ya leo kimetokea. Kaka vipi?
Poa poa.
Brother.
Fresh mwanangu.
Mchezo umetamatika, Young Africans amekuwa bingwa. Japokuwa kipindi cha kwanza mlianza nyewe kupata uongozi wa bao. Hii kwa ni imewaangusha kwa kiasi gani?
Ni mistake ya mchezo na matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna kufungwa. Sisi tumejitahidi kipindi cha kwanza tumeongoza vizuri, lakini wenzetu wamekuja na njia nyingine, wameona sisi udhaifu wetu uko wapi, pembeni kule kwa wanapita sana. Mabadiliko ya vingiaji sasa Morocco, sisi ndio timu imeanza kupotea pale, cross inapigwa nyingi, mabeki wanakatika katikati, wametumia nafasi wametoka kutufunga. Da, inauma sana ase. Da.
Pole sana.
Ase naumiza kinoma ase. Da. Sema nini? Poa, sisi mimi naona kitu kimoja. Sisi timu yetu bado kuna watu wengi sana bado wapya, muunganiko haupo. Lakini wenzetu Yanga ni timu ni ile ile, ingizo jipya ni moja tu Aziz Ki ndo kaingizwa pale. Kwa hiyo kikosi wako na muunganiko. Sisi kama sisi bado tuko na timu, tunatengeneza timu kwanza, nani nani anacheza nani, nani anacheza nani. Lakini yote ni yote ni matokeo, haina shida, tunashukuru kwa yote. Sisi ni Simba ni yetu, tumwachie nani? Tunaipenda wenyewe basi, ila alo basi wanatuwezea wapi?
Unakubali kwamba kikosi cha Yanga ni bora?
Ukweli kikosi Yanga ni bora. Hamna ushabiki wa nini? Kikosi Yanga wako bora, wako bora kweli. Sisi ni bado kuna maingizo mengi sana mapya. Na pia wakae mechi 3, 4, 5 mpaka wakae fresh ndo waweze kuzoeana. Lakini wenzetu timu ni ile ile. Umeona? Yaani mmoja tu ndo kaingia ingizo jipya. Kwa hiyo wana muunganiko ule, wanajua na mimi nimpasie nani, nani atoke pale, nani aingie pale. Nani anapita hapa nikipiga cross anatokea huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku tukubali ukweli ni kwamba sisi timu yetu tuvumilie jamani, sio haraka haraka hivi kulaumu sina nini, hatutofika mbali. Tuvumilie, timu itaungana, itakuwa vizuri.
Pole sana ndugu.
Haina shida, nashukuru. Naenda zangu Morogoro hapa, hadi Morogoro sitafikaje, yaani sielewi kwanza
Bandua bandua rangi hizo ndio unaona umeanza kuzibandua.
Naenda Bandu, lakini ndio hivyo sasa nafanyaje? Lakini naenda Morogoro sijui kama nafikaje. Yaani mimi nawaza nafikaje Morogoro na kesho namkaje kwa sababu mimi Tatizo sio nauli, tatizo mimi najulikana sana Morogoro pale, na mshabiki yani mpinzani sana, Tony Simba, Tony Simba.
Tatizo nauli, tatizo nini?
Kwa hiyo kila mtu kesho anakuja nyumbani na kazini wanakuja, kama mimi siendi kazini wiki nzima, siendi kazini. Umeona? Lakini watanifuata nyumbani, mimi napata kero sana. Yaani Simba ikifungwa mimi naumia zaidi ya mtu aina yote yani.
Sawa basi tubandue bandue hizo ili tuwae Morogoro.
Wanangu, fresh wanangu, mimi ndio hivi yani noma.
Kaka, mchezo umetamatika. Mmepoteza. Kama mashabiki hili limekuwa na maumivu kiasi gani?
Kwa kweli inauma. Kwa sababu ukizingatia tumeanza kutangulia sisi kufunga goli, alafu then watu wakarudisha goli la kwanza, alafu akarudisha goli la pili na akanyanyua kwapa mbele yako. Sawa, ni pamoja kwa sababu kikosi cha Yanga ukiangalia maingizo yaliyokuwepo Yanga ni madogo sana. Maana yake kikosi ni kile kile. Lakini mimi sihitaji kuwalaumu wachezaji wa Simba sana. Naangalia performance ya wachezaji ilikuwa ni nzuri, lakini mimi na walaumu benchi la ufundi. Hakuwepo haja ya kumtoa Kanuti na Chama. Chama hakupata injury, Kanuti hakupata injury. Issue ya kadi ya njano ilikuwa sio issue ya kumtoa. Issue ya kutoka Chama na Kanuti ndio timu imekatika katikati, na hapo ndipo matatizo yameanzia. Timu ilikuwa iko vizuri, ila tunaweza kusema tujipe muda, lakini kwa sasa hakuna haja ya wanasimba, mashabiki au wanachama kusifia sifia vile vitu ambavyo havina mpango. Yaani hakuna haja ya kusifia mambo ambayo si ya kimaendeleo. Imekuwa ni mara nyingi Yanga anatufunga kwenye dabi. Nadhani hii itakuwa ngao Yanga kachukua mara ya tatu. Kwetu sisi mashabiki hatupendi hii issue, inatukwaza. Kwa sababu umesajili wachezaji ambao ni bora. Chama dabi anaijua. Kanuti dabi anaijua. Hii ni zaidi ya mara kama ya 4 Kanuti anacheza dabi. Kocha hakuwepo haja ya kumtoa Chama kwa sababu goli la kwanza linafungwa limetokea kwenye mguu wa Chama. Unamtoaje? Wageni waliosajiliwa Simba mpaka sasa hivi hawajawa na muunganiko mzuri. Ushafahamu?
Kwa hiyo sisi hii mechi tulikuwa na uwezo wa kuidominate mpaka mwisho, lakini benchi la ufundi, sijui aliyemshauri kocha mkuu, sijui ni Matola, sijui ni nani, ndiye aliyeharibu mchongo mzima. Kwetu sisi mashabiki ni maumivu makubwa, kwa sababu yalikuwa sio matarajio yetu. Matarajio yetu sisi ilikuwa ni tuvimbe makwapa, ila kwa kweli inaumiza. Benchi la ufundi wakae chini, wajitafakari, wakae na wachezaji, wajue maana ya dabi ni nini. Hii ni dabi blaza. Dabi sisi ukiangalia katika upande wa mashabiki wa Simba tumeujaza uwanja. Tumeujaza uwanja afu tunafungwa, wewe unakuwa inakujia akilini. Tunatuma salamu zetu sisi benchi ya ufundi na wachezaji wajue kwamba wanaoumia ni sisi mashabiki.
Majirani!